Salam, leo nitaanza kwa kukumbusha misimu miwili iliyopita ya Mahanjumati Mkali wa Jiko, nikizungumzia msimu wa kwanza pamoja na msimu wa pili, ambapo kwenye hatua kama hii, hatua ya top 6, kulikuwa hakuna mwanamume hata mmoja ambaye aliwahi kufika katika hatua hii, lakini sasa hivi mambo yako tofauti. Kama unavyoweza kuona kwenye set, wapo wanaume watano na mwanamke mmoja tu ambaye amepata nafasi ya kuingia kwenye top 6 msimu huu. Hii ina maana gani? Mimi sifahamu. Ni shughuli ya majaji kuweza kufahamu mwisho wa siku na atapata nafasi ya kusonga mbele katika mchakato mzima kumsaka mkali wa jiko msimu wa tatu. Leo tupo na top 6 kama unavyoweza kuona, Leges wametuachia, wametuongezea majiko mawili. Kuna jiko hapa ambalo ni la kilogramu 15 lakini lina bana kwa juu ambapo linarahisisha mpishi kuweza kufanya kazi yake, lakini yapo pia ambayo tunatumia siku zote ya kilo 30 ambayo yanahakikisha kwamba washiriki wanafanya kile ambacho wanakifanya jikoni pale. Pia tuko na SS Decoration Company Limited kutupa nguvu, lakini bila kuwasahau Asas Diaries pamoja na Luminarc Tanzania pale kwenye kusave. Naitwa Suleiman Omari, twende break, tukirejea tutakuwa na top 6 wakiwa na judges wakiweza kutuambia wanapaswa kufanya nini siku ya leo kutetea nafasi zao za kuweza kusonga mbele kwenye mchakato mzima wa kumsaka mkali wa jiko msimu huu wa tatu.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donut, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Okay, top 6. Congratulations kwa hatua hii mlofikia.
Kwanza kabisa hadi kufika top 6 namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa washiriki Wengi kuanzia 20 mpaka 6 ni hatua refu kabisa.
Kuingia katika top 6 nikiwa mwanamke peke yangu, kwanza naona kama ni na jukumu zito la kutokuwaangusha wanawake wenzangu.
Hivyo kuna watu ambao walitamani kufika hata hii top 6 lakini hawakufanikiwa. Hivyo na mimi nimefanikiwa kufika hii top 6. Kwa hiyo siku ya leo nani mashabiki zangu na waahidi kwamba nitapambana. Hapa tuko uwanjani. One mistake, one goal. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi okay niweze kuvuka.
Nashukuru Mungu nimeingia top 6 na watu wategemee mazuri kutoka kwangu. Nimejipanga vizuri kwa kutokana nitaangalia na ambacho nimekuta kwa majaji wametokea nini, basi nitajitahidi kukitekeleza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata hii nafasi kwa msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko nimepata nafasi ya 6. Nimepitia changamoto nyingi sana, lakini umakini wa kuwasikiliza majaji ndio umenifanya mpaka leo nipo hapa.
Tofauti wangu mimi na ukilinganisha na washiriki wengine wa Mkali wa Jiko season number 3 top 6 ni naweza kusema labda ni kujiongeza katika creativity ya chakula.
Na you guys are lucky, Chef Abubakar leo ameamua kurudi na sisi. Okay, leo tuna task ya kitofauti. Like we told you before, tunavyoendelea na stage, task zinakuwa more difficult. Sawa eh? Na task ya leo kama mnavyoona mko sita wote katika setup. Leo nataka kufanya kitu cha kitofauti kidogo, kuprove kwetu sisi majaji, kwa watazamaji, lakini more importantly kuprove to yourself that you guys deserve to be here. Okay? Kila mmoja kwa nafasi yake. Task ya leo inaitwa one pan, one stove. Hii nimefuatilia sana season 1 na season 2. This task ilipita pia. One pan, one stove. Maana yake ni kwamba tutatumia pan moja na jiko moja kutengeneza dish ambayo tunataka mtengeneze siku ya leo. Okay? Chef.
One pan, one stove. Yaani kimes manake umetoka. Nafikiri mmeona mabadiliko yaliyokuwepo, manake mimi niko serious kwa sasa hivi. Hatua mliofikia ni hatua kubwa sana. Yaani kosa moja umetoka. Nafikiri tunaelewana. Kila mtu ana ingredient yake iko hapo. Umakini, sikilizeni mtakachoambiwa na chief judge, alafu when tunaposema to start, fikiria kwanza, chukua muda wako kufikiria. Hii task inataka umakini sana. Maana yake unatakiwa kutumia stove hii na pan moja. Hata kama utapika dishi tatu, tunataka utumie pan hiyo hiyo. Maliza dishi yako, weka pembeni, safisha, tumia tena pan hiyo hiyo. Yaani ukimess kuchukua pan nyingine maana yake umetoka.
Now we won't stop you this time. Ukichukua pan nyingine we'll just tutakuangalia tu. Okay?
Tumeelewana?
Okay, kila mmoja na kifurushi mbele hapo. Hiyo ndio ingredient ambayo tutaifocus siku ya leo. Naweza kufungua. Okay, kila mmoja ameshafungua package yake. Hiyo ndio ingredient ambayo leo tutafocus nayo. We want you guys to create a dish ambayo ni ya prawns. Wote mlipata tour kwenda Bagamoyo na mlipata chance ya kufundishwa kutengeneza seafood za aina mbalimbali. One of them was prawns. Nilifundisha jinsi gani ya kutoa magamba, kusafisha na how to cook it. Does not mean mfuatishe same recipe mliofundishwa na Chef Emmanuel. You can create any dish you want. At the end of the day tunataka plate ambayo itakuwa more creative na iwe na company pembeni, not only prawns. Tutatumia one pan kutayarisha hiyo dish na mwisho wa siku tutaangalia plate yenu, presentation, creativity na taste. You guys have 30 minutes to complete that task. Yeah, 30 minutes is more than enough kwa prawns.
Haya.
Okay? 1, 2, 3, you can start.
Leo naandaa prawns kwa sababu ndo task ambayo nimepewa. Kwa kama nimepewa prawns, mimi nitaandaa lemon garlic prawns na saute vegetable. Naandaa hivyo kwa sababu kutokana na muda ambao nimepewa, na hiyo inawezekana ikanipa urahisi kumaliza haraka na kumaintain muda wangu.
Siku ya leo naandaa prawns stir fry na chips. Hivyo na nimeamua kuchagua hilo dish kwa sababu naona nitaweza kulimudu, kulitengeneza, na hata mlaji akila kitakuwa linamvutia kwa sababu ni pishi ambalo watu wengi wanapenda kula.
Hapa naandaa fried prawns ni tomato sauce, lakini tomato sauce hii nimeipa jina Florence tomato sauce. Na ndaandaa na viazi, lakini viazi hivi ndaweka vitunguu.
Siku ya leo naandaa grilled prawns with onion potatoes. Naandaa dish hii kwa sababu grilled prawns ni famous all over the world. Yaani ukisema grilled prawns watu wanajua ni prawns wa grill ni mzuri sana. Kwa hiyo naandaa kwa sababu nifanikishe kupita kuingia katika level nyingine.
Naandaa prawns ambayo itakuwa ina garlic, nitaiserve na lyonized potato. Hiko ndo chakula ambacho naandaa leo.
Leo jikoni naandaa coconut Irish potato pamoja na fried prawns. Natumaini kwa kutokana na task tuliopewa leo nitaweza kukiandaa hicho chakula kwa muda tuliopewa na haina effect kwa sababu task ya leo ni one pot one stove.
Tayari umesha stick kwenye stove. One pan, one stove. Hiyo nimeweka kwenye moto mdogo. Maana sasa kwa ajili ya leo viazi vyetu itakuwa kubwa.
Prawns stir fry na chips.
Yes, bado na
Kevin, unapika nini?
Naam. Napika grilled prawns with vegetable.
Grill.
Grilled prawns with sauté vegetable.
Mohamed, unapika nini?
Naam, madam. Mimi napika garlic prawns with lionized potato.
Okay. With?
With lionized potato.
Ah. Hawa, unapika nini?
Coconut potato pamoja na fried prawns.
Unapika kitu gani?
Napika prawns na tomato sauce.
Prawns with tomato sauce.
Prawns ni tomato sauce.
Okay. Serving with what?
Au viazi.
Okay.
Viazi.
Musa. With onion? Okay. John, unapika nini?
Prawns stir fry na chips.
Sorry?
Prawns stir fry.
Okay.
Ah, jiko jamani, hizi jiko hizi.
With chips, eh?
Yeah, French fries.
Okay. Bado dakika 10. Yes.
10 minutes kwenye sehemu hata hiyo pia kwenye sahani ukaendelea kuchemsha viazi vile kwenye vegetables kwa 10 minutes at least inamsaidia.
15 minutes, we're calling 15 minutes.
Vizuri.
Yeah.
Ile kuvichemsha ukisema
Yeah. It doesn't have enough time.
ukisema 2 minutes, 2 minutes
Yeah, it's fine. Eh?
Two more.
Dakika 3.
Season viazi.
Hii jiko mezima. Dakika 2. Dakika 1. What you want? Thank you. Sekunde 30. Start plating. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Okay, kwanza tunapenda kuwa congratulate wote kwa sababu mmeweza kumaliza task kwa dakika 30 na we are very impressed kwamba kila mmoja chakula chake kiko kwenye sahani. For that, before tujaendelea kokote, jipigeni makofi kwanza. Najua tulivyokuwa tunaanza kila mtu alikuwa na wasiwasi, dakika 30 kweli mimi nitakuwa na chakula kwenye sahani? As I told you before, this is your chance kuprove kwako mwenyewe before anyone else, and you have done it today. Kevin, tunaomba sahani yako. Kevin, tuambie kuhusu dish yako.
Leo nimetengeneza grilled lemon prawns na saute vegetable.
Okay. Na kwenye hii prawns umeweka nini na nini?
Kwenye prawns nimeweka chumvi, nimeweka ndimu, nimeweka na garlic na black pepper kidogo. Na vegetable zangu niliziblanch kidogo, nikaadi mafuta kidogo kidogo sana, mboga mboga zangu na chumvi na black pepper.
Prawns iko well balanced, umeweka vizuri viungo. But nilikuwa na wasiwasi kwenye vegetable. I think carrot ulizikata kubwa sana and the little time you had zimeshindwa kuiva vizuri, though haziko raw kabisa. Ziko crunchy, lakini it's yani ilihitaji kidogo more time. And I saw you played safe. Uliweka viazi but then ukaona time haitakutosha kuivisha viazi. You did a smart move kuvitoa. Otherwise tungekuwa na raw potato here. I'm gonna check the cauliflower.
Okay. Umepresent vizuri sahani yako. Color zimeonekana vizuri. Prawns zimeiva vizuri. Garlic, lemon inasikika. Kwa sababu ilikuwa ni one stove, labda technique jinsi ya kuchemsha mboga zako. Alafu for the broccoli imeiva sawa. Broccoli iko sawa kidogo tu bado, lakini carrot inaonekana kabisa, hata ukikata unasikia haikufikia ile percentage yake ya uivaji, lakini haikuwa mbichi.
Yeah.
Lakini prawns iko sawa kabisa, na sisi tulikuwa tuna judge prawns, prawns yako iko sawa.
Mohamed, tunaomba sahani yako.
Naam.
Tuelezee kuhusu dish yako.
Nimetengeneza prawns ya garlic, nimeserve na lyonized potato.
Okay. Marination yako ulifanyaje kwenye prawns?
Marination yangu ya prawns nilitumia garlic kidogo, chumvi, black pepper na vinegar.
What is this for?
Yes.
Garnish.
Garnish as in just kwa ajili ya kurembea au tunaweza tukatumia kulia kwenye prawns?
Kwa ajili tu ya kurembea.
I didn't see the reason why uliweka na nani turmeric.
Weka turmeric. Hapo na sababu.
Yaani hapakuwa na sababu. And this sauce,
Hiyo ni sosi ya garlic, nimeweka chumvi kidogo na vinegar.
vinegar ni nyingi sana kwenye sauce.
Mara nyingi sana mkono vinegar iko vizuri.
Kwenye prawns, The part I got, marination yake haijakolea vizuri.
Ndio. Yes.
Yaani sisikii ndimu wala chumvi. Let's see part atakayopata chef.
Sure. Dishi yako umeipresent vizuri sana, lakini kwenye salad chumvi iko chini, kwenye viazi chumvi iko chini, kwenye prawns chumvi iko chini. Nilijua labda umebalance sehemu huku, ndio maana huku chumvi imeshuka, lakini hata lime haisikiki. Yes. Umegrill kama ilivyo. Hata wakati una season nimekuona kabisa ulitupa tu black pepper. Sikumbuki kama uliweka chumvi.
Niliweka kidogo.
Right? Alafu sauce vinegar imekuwa yani ina ukali, bora ungefanya lime kidogo hapa.
Yeah.
Sawa.
Alafu hakukuwa na haja ya hii turmeric.
Kwa sababu tayari kuna sauce ambayo ndani yake pia ni chachu, so there was no need kuweka tena
Lime and turmeric.
and turmeric, kwa sababu you cannot use turmeric ikiwa mbichi.
Manake hii tayari hatuwezi kula turmeric mbichi ambayo haijapikwa.
Sawa.
Na sio mbaya, lakini techniques kidogo.
Asante.
Asante. Hawa, tunaomba sahani yako. Tuelezee kuhusu dish yako.
Nimeandaa coconut potato pamoja na fried prawns.
Prawns umemarinate vipi?
Nimeweka black pepper, chumvi pamoja na ndimu na kitunguu saumu.
Na umezipika kwa kuzifry, kwa kuziboil?
Nimezifry.
Viazi kuvipatia enough time. Kuna ambavyo vimeiva na vingine havijaiva. Hata kwenye prawns I think ni pilipili manga umetia kwa wingi sana, yani you get the taste of pilipili manga all over.
Kuna viazi vimeiva, kuna viazi vingine vigumu kidogo. Kama hiki hapa kigumu, lakini hiki hapa umeona kimeiva kabisa. Umeona? Kwenye prawns chumvi imezidi kidogo. Yeah, lime imebalance vizuri, lakini black pepper pia imezidi kidogo, lakini na prawns imeiva vizuri. Sasa presentation,
Yeah, the way ume mix color looks nice.
wow, sahani nzuri, umechagua sahani nzuri.
Thank you. Florence, tuelezee kuhusu dish yako.
Nimeandaa prawns in fried prawns in Florence tomato sauce.
Okay.
Two oil.
Ni mafuta yanachuruzika before anything else. Prawns imeiva vizuri, ni tamu sana. But I think chumvi kuna sehemu ambayo haikukorogeka vizuri. Yani sehemu iliyochukua mimi chumvi yote. Lakini yenyewe prawns ni tamu. Imeiva vizuri, yani you get to taste the real prawns. Yani haijakuwa overpowered na nyanya wala viungo, which is a good thing.
Back to the name of dish. Haimaanishi kile unachokiweka lazima ukipe jina. Maana mara nyingi mnajichanganya with the potato and onions. It's just umeweka spice kidogo. This masala prawns with potato with chips. Chips inaweza kuwa mkato wowote. Onions haijalishi unachanganya sana kutafuta majina, inachukua muda sana.
Kwenye menu itakuwa bonge la neno.
Yes, bonge la kama menu inakuwa kama gazeti.
Yes, masala prawns with chips imemalizika. Umeelewa? Yaani inakuchukua muda mwingi sana kuwaza jina la chakula kabla ya kuwazia chakula. By the way, prawns wamebalance vizuri. Nimependa taste yake, nimependa umebadilika pia, hujaenda tofauti na wenzako.
Yeah. True.
Alafu pia viazi kuna part kidogo havijaiva sana, lakini vingi vya yani nimebonyeza vingi viko sawa. Choice ya plate ilikuwa nzuri. Presentation umejitahidi kidogo tu, sahani ilikuwa chafu.
Color.
Yaani umeweka alafu ukafuta ukajaribu kufuta, lakini inaonekana muda ulikutupa, lakini dish yako ilikuwa nzuri.
Tuelezee kuhusiana na dish yako.
Hiyo dish yangu ni grilled prawns with onion potatoes.
Okay. Umemarinate vipi hizi prawns?
Prawns hizo nimezisafisha, nikatumia lemon, garlic na black pepper na chumvi.
Okay. Napenda sana garnish. All of this garnish. Tutaanza kwa kucharge for garnish now.
For sure. Sweet peppers. I balance vizuri, but
The color is nice. Nimependa pia ulivyokata carrot tofauti na hizi garnish nyingine.
okay.
I hope it's cooked. Chili pia imecompliment vizuri. Sasa tuone ndani prawns. Viazi umevikaanga sana, vimekuwa almost like crisps. Viingie kwenye unga. The prawns are nice, but nimeona marination kidogo iko chini. Yani maybe ingepata more time kukaa kwenye marination, ingebust vizuri ladha yake, but it's okay. But viazi kuvitia hata chumvi kwa mbali sana.
Una chumvi. Presentation ya sahani kwa level yako ilikuwa fantastic. Yaani umepresent vizuri. Yaani color umebalance vizuri garnish zako, lakini hapa sijasikia chumvi, hata kwenye prawns pia chumvi iko chini. Hizi zinaleta uchungu. Ipo kwenye dishi yako.
Tuelezee kuhusiana na dish yako.
Kijioni nimeandaa prawns stir fry with chips.
Okay. Take me through ulipokuwa unapika hizi prawns, umemarinate vipi, then ume stir fry na nini na nini?
Marination yake nimeweka some garlic, garlic kidogo, chumvi kidogo, vinegar kidogo, afu na chumvi kidogo.
Okay.
Afu kuzisote nimesote na mboga mboga ambayo ni red pepper, green pepper, yellow pepper, afu nikaweka oyster sauce.
The chips are soggy. Nafikiri kutokana na haraka mafuta hujayapa time ya kuwa ya moto zaidi. Umeona chips hii, kuna baadhi ya watu wanakurushia, watakurudishia usoni. Okay, tuachane na chips. Kama kiazi kilichochemshwa. Stir fry sio mbaya, imekuwa kwenye stir fry, umebalance vizuri, na taste inasikika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Baada ya kupika, nimeleta chakula changu kwa majaji, wametoa comments zao. Task ya leo ilikuwa ni prawns, lakini hauwezi kuserve prawns peke yake, niliweka na mwenza wake, japokuwa walisema mwenzake hajaiva vizuri. Kuna baadhi ya viazi vimeiva, vingine havijaiva. Nikijaribu kupitia pia na comments za wenzangu, siwezi nikajipa 100% kwamba naweza nikapita au naweza nikatoka.
Komenti za majaji walizonipa si mbaya, ni nzuri kwa upande wangu mimi kwa sababu nilichokitengeneza na walivyotesti vimeendana, maana ziko sawa. Vitu vyangu nimebalance, lakini kwenye mboga mboga kidogo zilikuwa zina mapungufu kutokana na pani nilopewa, yani nimepewa nitumie pani moja na jiko moja. Sasa na vitu viwili sikuweza kubalance vizuri. Na natumaini kwa hichi nilichokitengeneza kitanipa nafasi ya kuendelea mbele huko mbeleni hatua zijazo.
Asilimia ambazo najipa kulingana na maelezo niliyopokea kutoka kwa majaji ni 50-50. Chochote kinaweza kutokea. Tunasubiri majibu, bado wanaenda kucorrect marks, chochote kinaweza kutokea.
Judges wamenipa comment nzuri, nasema sio mbaya, kwa sababu kwanza walisema kwamba dish yangu very fantastic food. Yani kwanza presentation ni fantastic, iko poa. Lakini ukija kwenye masuala ya taste kidogo ni lose kwenye salt, sababu huwezi kutia chumvi nyingi. Hata unavyomsevia mteja chakula kwenye meza kunakuwa kuna salt na pepper. Maana yake ikipungua yeye mwenyewe anafanyaje? Anaongeza. Kwa hiyo sikuweza kuongeza chumvi nyingi, nikahofia kwamba inaweza ikazidi chumvi. So majaji walizungumzia kwenye masuala ya chumvi tu.
Nimeshaandaa prawns yangu na majaji wameshaichukua na wamesha testi. Okay, na baada ya kutesti prawns wameisifia hivi kwamba the taste was balanced, presentation was good. Na kitu kimoja tu ambacho na labda kidogo nilikosea kidogo, alisema kwamba ile chips imekuwa soggy, lakini najua kwamba hata baada labda kuipika, najua chips labda ikikaa muda mrefu lazima kwamba inakuwa soggy. Kwa hiyo nasubiria majibu kutoka kwa majaji. Kwa hiyo naona majibu yatakuwa mazuri kutokana na jinsi walivyo ni judge. Kwa hiyo najua itakuwa tu nzuri.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza dishi kwa wakati sahihi kabisa. Dakika 30 tulizopewa nimemaliza dishi yangu. Majaji, kwa comment za majaji sio mbaya, sababu nimejitahidi sana, nimesifiwa chakula changu kizuri.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu, na tupo kwenye heka heka za kumsaka Mkali wa Jiko, na leo tupo na top 6 wako wanachuana hapa, lakini wao wameweza kufanya kazi yao, wameweza kuchakarika kwa dakika 30, lakini pia wameweza kupresent chakula chao kwa majaji, na muda huu ni ule muda sasa wa kuweza kufahamu mbivu na mbichi, waweze kujua wameweza kutimiza kwa asilimia ngapi kile ambacho majaji wamewaambia wakitekeleze. Judges, kama ingekuwa ni kusema kwamba task ilikuwa ni ya namna gani, mnaweza mkaielezea kwa tafsiri moja tu, task zilikuwaje na pengine wameweza kutimiza kwa kiasi gani?
To be honest, leo task ilikuwa difficult, na baada ya task kazi kamia kwetu, napo ilikuwa ngumu kweli.
Sasa mimi nisiwe na mengi, niwaachie gurudumu majaji waweze kutuambia sasa hawa washiriki ambao leo tumeambiwa wamefanya kazi amazing, hali ni tete, waweze kutuambia wameweza kutimiza kwa asilimia ngapi. Karibuni kuweza kutupa matokeo sasa ya kile ambacho hawa jamaa top 6 wameweza kukifanya.
Okay. Hali kama mnavyojiona nyinyi na sisi kwetu ni hivyo hivyo. Yaani tunaweza tukasema today was the most difficult episode ever in Mkali wa Jiko.
Sure.
Kwenu, mostly kwetu. So we've come up with two news. We have a good news and a bad news. Ningependa kusikia ipi? Okay.
Bad news, bad news,
You want
Wamejiinamia, pengine wana
bad news.
to hear good news or bad news?
maswali.
Good news. Good news. Okay, the good news is no one is going home today. I know. Ningekuwa mimi ningekuwa same reaction kama Kevin. If that's the good news, what's the bad news, right? The bad news is next episode tutakuwa na double elimination. That means two people are gonna go home.
Right? Yule ambaye tutamwacha leo, next episode ataenda yeye. Kwa next episode wataenda wawili.
Sababu leo, yes, leo ilikuwa atoke mtu mmoja. But it was very difficult to us.
Yeah.
So all of you are going for the next round. Lakini with this condition. Tumepitia plate zetu, plate zenu wote. Kila mmoja amejitahidi kwa upande wake. To be honest, kuwa na pan moja na jiko moja kwa dakika 30, that means you are a great chef. Not a good chef, a great one. Kwa sababu each minute count. Na mmetumia dakika 30 vizuri. Arrangement was good. Cleanness, good. Presentation, superb. Come to taste now. Florence, your dish stand out tonight. We didn't expect it.
Sure.
Wakati tumeona unatengeneza nyanya tukasema hii itakuwa inanuka shombo full.
Nyanya haitaiva.
But tulipoonja, both of us were like, wow.
Tulijua nyanya haitaiva. Yeah.
Husikii nyanya at all. The prawns taste was amazing. So congratulations to you. The second dish ambayo ime stand out leo ni ya John. You played safe, you played nice and neat. Congratulations. Sahani ya tatu ambayo imetuimpress was Kevin. The taste of your prawns was nice, very tasty. That means Musa, Hawa na Muhammad. Your plate was not bad. Actually, it was really good, but there was something missing in it. Na hapa tulipofikia, we only want perfection.
Yeah.
So you are safe only tonight. Next week, nyinyi watatu mtapambana. We need only one person to complete top 4. So John, Florence na Kevin, you guys are going straight to top 4. Muhammad, Hawa na Musa. Tutahitaji mtu mmoja kukamilisha. That means next week heka heka itakuwa mara mbili ya leo.
Ya leo sikufanya vizuri sana dishi yangu, kwa hiyo nimeingia kwenye danger zone kwa ajili ya kutetea nafasi yangu kuingia top 4. Kama ulivyosikia majaji, tulioingia kwenye danger zone ni watu watatu na task inayofuata itakuwa na double elimination.
Kwa hiyo kuingia kwenye danger zone mara ya pili, mimi kwangu mimi inanipa kukomaa kwenye masuala ya jikoni na kupambana, yani maana yake nisichoke. Au mimi najisikia niko poa, nasubiri kija task ya mimi kwenye danger zone kutoka niingie kwenye top 4 fresh, nitashukuru Mungu, lakini pia nitajitahidi tena kutoka kwenye danger zone.
Nimejisikia 50-50 kwa kuwa ndio mashindano yalivyo, lakini nitapambana kwa task itakayokuja kuweza kupambania nafasi ya kuelekea top 4 ya season 3 Mkali wa Jiko.
The good news ni kwamba wote wamepita hatua inayofuata, lakini the bad news ni kwamba kuna washiriki ambao watapaswa tena kujidefend katika hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba watatu wanaenda next round, lakini watatu wataendelea kupambana kutetea nafasi yao, maanake anahitajika mtu mmoja tu kuweza kuungana na wale top 3 ili waungane na kutengeneza top 4 ya Mkali wa Jiko kwa msimu huu wa tatu. Judges, nashukuru sana kwa kazi kubwa. Mmesema kwamba this was the toughest one.
Very.
Msimu uliopita kuna group walipitaga wote.
Yeah, but it was not like this.
Hii ni ya aina yake.
Kwa sababu wao walikuwa na 40 minutes na walikuwa na full set ya majiko yote manne.
Alikuwa anaweza kutumia pan zote.
Mind you, hao walikuwa na pan moja na jiko moja. Na dakika ni 30.
Yes. Na wameweza kutimiza kile ambacho walikihitaji.
Yes.
Yes, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu na shughuli ndo kwanza inaanza. Judges wamesema hapa kwamba huko tunakoenda mambo yanazidi kuwa magumu na mambo yanazidi kuhitaji ubunifu na ujuzi zaidi ili kuweza kujihakikishia tiketi ya kusonga mbele na pengine kutoa taji la Mkali wa Jiko kwa msimu huu wa tatu. Niwashukuru SS Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, Luminac pamoja na Leges kwa kuhakikisha kwamba hili hapa ambalo tunaliona hapa limeweza kukamilika kwa 100%. Judges wamesema leo wako impressive na tutegemee kwamba hatua inayofuata si itakuwa ngumu, si itakuwa rahisi, lakini itawakutanisha wale ambao wameshindwa kupata fursa ya kuingia kwenye top 4 katika hatua hii, kwa maana kwamba tunao watatu ambao wameenda next round, lakini watatu pia wanahitajika kupigania nafasi yao ili waweze kusonga mbele zaidi. Naitwa Suleiman Omari na hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Bado tunaupiga mwingi na bado shughuli ndo kwanza inaanza. Tukutane kipindi kijacho.